Cannavaro.
Awote wewe.
Jamani, mzima.
Ah, niko poa mpaka nimefika hapa, ujue uzima upo.
Leo niangalie saa hapa. Sasa hivi ni saa 5:30.
Ni kwa ajili ya timu yangu, ni kwa ajili ya timu ambayo ninaipenda. Kwa hiyo saa 5:30 ni muda mdogo tu.
Muda mdogo.
Ehe, kwa sababu hapa saa 5 ndo niko hapa. Ina maana mpaka nirudi nyumbani
Usiku utakuwa umefika mkubwa Umefurahia kiasi gani kushiriki kwenye usiku huu wa kusaini mkataba wenye hela nyingi, lakini pia uzinduzi wa jezi za kimataifa kwa upande wa kombe la shirikisho barani Afrika?
kubwa sana. Niseme ni kitu kikubwa sana na pia ni kitu ambacho kina bahati, sio kama watu wote wanaweza kufanyeje kushiriki. Hivyo pia napenda niwapongeze GSM kwa kuweza kutuinua kila siku. Yanga inapanda juu, yaani Yanga inaonekana ni timu ya viwango. Yanga sio kwamba mbambamba eti kwamba wanaongea hivi vitu vya uongo, wanakuja baadaye wanakosea kwenye mahesabu. Yanga hakuna mambo hayo. Yanga wanaenda direct, unaona kitu gani kinatendeka, kitu gani nini. Hao hawana usajili wa kwenye madaftari wa kuongopa kwamba hapa ni bilioni ngapi bilioni ngapi. Yanga hakuna mambo hayo. Tunasema asante GSM baba, Mungu akuweke, Mungu akutunze, tunakupenda sana.
Pengine kitu gani ambacho umeenjoy hasa kukutana nacho hapa kwenye usiku huu wa kihistoria?
Kwanza ni jezi.
Hamjazoea tu ya mambo.
Huwezi ukazoea kwa sababu unacholetewa ni tofauti na kilichopita. Kwa hiyo kila siku ubora unazidi, unachokaje? Hata ungekuwa wewe, just imagine unachokaje? Huwezi ukachoka. Jezi ni nzuri kwa bei 50,000, tuseme tu wananchi tunasaidiwa sana na GSM. Hii jezi sio ya kununua 50,000 jamani. Uzi ni mkali. Tena wai mapema, kachukua uzi wako uvae. Yaani mimi hapa uzi, yani jinsi ninavyojiona, ninajiona ni kama yani sijui niko wapi.
Leo naona unalala nayo.
Nalala nayo na kesho naamka nayo. Yaani nitalala nayo na nitaamka nayo. Mapema tu jezi kama hii unaachaje kulala nayo? Popote kazini unaenda nayo. Kwenye shughuli ya harusi unaenda nayo. Unataka ukatoe mahali baba mkwe anaweza kukuambia lete ng'ombe 20, lakini ukivaa jezi unaweza ukashangaa kwamba chukua tu mke nenda.
Jezi ya Yanga unapewa mke bure.
Jezi aya, tena sio ya Yanga. Jezi ya Yanga ya kimataifa.
Inafanya nini?
Unapewa mke bure, baba nenda.
Umekuwa msichana wa kwanza shabiki wa Yanga maarufu ambaye tunakuona mara nyingi uwanjani, umetinga huu uzi. Nieleze furaha yako.
Jamani, niseme tu nimefurahi sana, yani siwezi kuelezea kwa sababu hii ni historia katika maisha yangu, pia itaendelea kuwa historia kwa watu wengine ambao wameniona. Niseme tu asanteni wote, asanteni sana.
Sheria Ngowi anasema hivi, jezi ya msimu huu ipo tayari, ya msimu ujao na ujao tena ipo tayari, misimu mitatu zipo tayari. Umomba anataka kuwafanyaje wananchi?
Unajua huyu habahatishi. Mtu ambaye anabahatisha na janja janja hapana. Huyu ni professional yake, ndio kazi yake. Umeelewa eh? Kwa hizi kazi mfano tu mtu ambaye labda anasoma kwenye kitabu, amesoma, amemaliza, kwa hiyo yuko kwenye nini kufanya kazi. Ndio maana unaona kila siku yeye hatoi kitu ambacho kitafanana na kile. Ukiona jezi katoa hii, inayofuata inakuwa nyingine. Yaani harudi tena kufanya nini ile ya nyuma. Wenzetu wamezoea wanachukua jezi huko China, wanakuja wanaweka logo, maisha yanafanyaje? Yanaendelea. Hawana ubunifu. Ukiwaambia jezi yenu ina nini hapo, hicho kinaashiria nini? Hawana. Sisi hatuna hivyo. Sisi tutaambiwa jezi yenu hii 1 2 3, tunaelewa kwamba jezi yetu inaashiria kitu gani. Sasa waulize wao, jezi yenu hiyo inahusiana na nini?
Haya, wape neno moja mashabiki Young Africans ambao pengine hawakushuhudia tukio hilo, wengine labda alilala mapema, asubuhi wanakutana na vitu tu.
Niwaambie hivi, wahi mapema kuchukua jezi yako pale Jangwani. Alafu sasa usisahau mwananchi kusapoti timu yako. Kila inapocheza Yanga tujitahidi kujitokeza kwa wingi, tushangilie timu yetu. Awote wewe.
Shukran.